Yaani ujumbe wangu ni huu. Guys, kutupiga tunaosema na kuitetea timu yetu, kutufunga sio solution. Kikubwa wakae chini, wajitathmini viongozi na benchi la ufundi na wachezaji, wajiulize wanakwama wapi. Hii timu inacheza betri low, timu imechoka. Leo Yanga tushukuru, wana huruma, hawajataka kutupiga goli nyingi, lakini wangeamua kutupiga hata goli 5 hapo wangetufunga.
Mchezaji gani kwa upande wa Simba Sports ambaye amekuvutia sana kwenye mechi ya leo?
Nisikilize, wachezaji Simba mbaki wawili, Kibu Dennis na Chama anayeishia ishia. Unanielewa vizuri? Hao wengine wote, kama ningekuwa na mamlaka ya kuonana na Mo Dewji kwenye usajili, hichi kikosi chote napiga chini.
Matokeo yaliyotokea baada ya mpira kumalizika, wewe uliyatarajia?
Nitegemea kwa sababu timu haina quality ya kupambana na Simba nani na Yanga. Kwa sababu gani? Mpira ni uwekezaji. Mpira sio, yani sio maneno wala sio Instagram. Watu wamewekeza hela. Wewe angalia mpira unaochezwa na Yanga. Wanastahili kabisa kupata alama 3. Wametuacha pointi 9 sasa hivi. This time pointi 9. Sijaona mtu wa kumzuia Yanga. Kinachotakiwa Yanga wapewe kombe lake, ambaye atakayemtaka amfate uwanjani.
Matumaini yako ya ubingwa? Matumaini ya ubingwa. Matumaini
Ubingwa upi? Kuna mashindano mengine yataanzishwa. Ubingwa wa NBC tushaupoteza guys. Tuacheni. Ubingwa wa NBC tushaupoteza. Tujiandae na mashindano mengine. Msimu huu tayari zamu yetu ishapita. Na siwafichi. Kipindi sisi tunahangaika na migogoro, Yanga anaendelea kusaini mikataba, Yanga anaendelea kujiwekeza. Sawa. Mwisho wa siku Yanga anakuja kuwa Bayern Munich ya Bongo. Back to back mara 10. Tunzeni kauli yangu.
Sawa.
Back to back mara 10 Yanga anachukua ubingwa.
Sawa, wewe kama shabiki wa Simba, mchezaji gani wa Young Africans ambaye amekuvutia sana kwenye mechi ya leo?
Brother, ukianza kuhesabu moja moja tutamaliza kikosi, lakini wachezaji ni wale wale, hawavumi lakini wamo. Bacca, jamani, makofi kwa Bacca, makofi kwa Aziz Ki, makofi kwa Mzize, makofi kwa Diarra, makofi kwa Aucho, makofi kwa Yaya, makofi kwa Gwede. Baba, tutawapongeza wote, wote wana deserve kuwa.